Moja kati ya stori ambazo kwa sasa hivi zinagonga vichwa vya habari ni hiyo stori ya familia moja kuweza kufurahishwa na mtoto wao wa kiume kuweza kubadilisha jinsia na kuwa mtoto wa kike. Familia hii imeweza kuonyesha kupendezwa na kitendo cha huyo mtoto wao ambaye alikuwa ni handsome boy wa kiume kuweza kubadilisha jinsia na kuwa mtoto wa kike, na wameonekana kabisa kwamba wako proud kile ambacho wamekifanya mtoto wao, na wakaweza kushare na sisi hizo picha. Kiukweli mambo sasa hivi yanazidi kutuchanganya sana. Ulimwengu wa sasa hivi unaonyesha mabadiliko mengi sana, tunaweza kusema ni science na teknolojia, lakini kama design fulani hivi tunaweza kusema yamkini ikawa kwa zile haki za kibinadamu, basi kila mtu ana haki ya kufanya maamuzi ya kile ambacho yeye basi amekiamulia. Lakini pia katika haki pia za kibinadamu kwa upande mwingine wa pili, ni kosa kisheria kuweza kutumia mwili vile ambavyo wewe unataka. Yani hapa sasa tunapata mkanganyiko, hizi haki zinasimamiwa kivipi? Na katika moja kati ya makosa ya jinai kwa kibinadamu ni moja kati ya kitu ambacho unachukua wewe kukitaka kukifanya, basi unakichukulia kwamba ni sahihi kwa kila mtu. Tunasema kabisa ya kwamba ni unyanyasaji, basi tunasema kwa upande mmoja ama nyingine unyanyasaji. Lakini sasa kwa hichi ambacho amekifanya kijana huyu na familia yake nzima kuonyeshwa kupendwa ama kuridhishwa na kitendo hichi cha kijana wao wa kiume kuweza kubadilisha jinsia kuanzia maumbile yake, basi unaona ameamua tu kujiweka awe mtoto wa kike kwa shingapi. Lakini ndio story ama ndio habari ambayo sasa hivi bana inagonga vichwa vya habari ulimwenguni kote, ikiwa ni gumzo katika mitandao mbalimbali ya kijamii kwa kuonyeshwa kwamba kwa mara ya kwanza familia moja imejitokeza na kusherehekea kwa mtoto wao wa kiume kuweza kubadilisha jinsia na maumbile na kuwa mtoto wa kike. Hichi kitu kuna watu wengi sana hawaamini haya mambo kama yanawezekana, lakini ni ukweli kwamba hivi vitu vipo na vinafanyika katika ulimwengu huu ambao tunaishi, na haya mambo kwa wenzetu kule ni haki kabisa na sio vitu ambavyo ni illegal, yani vitu ni vitu rasmi, vitu ambavyo vinajulikana. Sasa wewe subscribe channel yetu YouTube, lakini pia utano notification ili uendelee kuwa kwanza kabisa kuhabarika na sisi. Mimi ni entertainer wako Ania, na we bring the world together and we live like a village. Bye bye. Moja kati ya story.